Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii anayotupa ya kuingia katika mwezi huu wa 12, mwezi wa kufunga mwaka. Na katika mwezi huu tuna siku 24 tumezitenga kwa ajili ya maombi ya shukrani. Kwanza ni kushukuru kwa kufuatilia vipindi vyetu vyote vya mwaka mzima, na neema ya Mungu imesimama nasi kwa kadri tulivyoweza. Tulijitahidi kukufikia kwa vipindi vya asubuhi, kwa vipindi vya mchana na kwa vipindi vya jioni pia. Mungu ametupa neema kubwa, ametufadhili, ametufundisha mambo mengi kupitia vipindi hivi. Wakati tunaendelea na maombi ya shukrani, tunatoa nafasi ya kutuandikia mawazo yako, ushuhuda, lolote lile ambalo Mungu amekugusa. Ni kipi katika mwaka huu kilikuwa na nguvu sana na mguso kwenye maisha yako? Yawezekana ni masomo ya asubuhi au ni masomo ya mchana ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa huduma ya Nuru Ikuangaze au neno la faraja. Kuna mstari wowote tulikutumia ukakuvusha mahali fulani? Tutafurahi kuona comment yako ukituandikia na kutuambia namna ambavyo Mungu alikutia nguvu na kukuwezesha. Lakini kama utakumbuka pia, mwezi wa tatu tulianza kuweka mafundisho katika mtandao wetu wa YouTube, na huko nako pia yawezekana kuna somo tumeliweka likakubadilisha maisha, likakugusa. Tutafurahi sana kupata comment yako kwenye inbox yetu ili tuweze kujijenga na sisi kuimarika zaidi na kuupanga mwaka unaokuja vizuri na kwa nguvu mpya. Tunamshukuru Mungu sana kwa hii neema kubwa ambayo ametupa kukuhudumia, na kweli kadri kila tunavyokuhudumia mioyo yetu inakuwa inajawa shukrani, inajawa furaha kwa Mungu, kwa sababu ni baraka ya pekee na ya ajabu mno. Mungu amekuwa mwaminifu na uweza wake umekuwa na nguvu kubwa kwenye maisha yetu. Leo nitakuongoza kwa sehemu kuangalia sehemu ya kwanza ya siku ya kwanza ya maombi yetu. Aya yetu ya siku leo ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa hii neema kubwa ambayo unatupa kwenye maisha yetu. Asante kwa baraka yako ambayo imesimama nasi kwa namna ya ajabu. Asante kwa kutupa nafasi ya kutumika katika mwaka huu tangu Januari hata Disemba hivi. Leo tumeanza mwezi wa mwisho. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema kubwa na baraka kubwa ambayo umeachilia kwetu. Asante kwa uzuri wako, asante kwa mafuta ambayo umeyafunikia, asante kwa vile ambavyo umetutembeza hatua kwa hatua. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi mara kwa mara, mara kwa mara. Asante kwa ajili ya neema ambayo umempa kupitia vipindi hivi. Asante kwa hekima ambayo umemjaza kupitia vipindi hivi. Jina lako Mungu litukuzwe. Na wakati huu tunakusii, tunakuomba, tunapokwenda kushukuru, Mungu upokee shukrani zetu, maana umetutenda wema mwingi, umebariki maisha yetu, fadhili zako zimekuwa pamoja nasi, umetuinua, wingu lako limekuwa juu yetu, umetutia nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8 kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nami ninataka ndani yako utarajie, uamini ya kwamba kadri unavyoendelea kuomba maombi haya, nguvu ya Roho Mtakatifu itakufunika kwa namna ya ajabu. Anza kwa kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye kawaida huachilia nguvu kila tunapofanya shughuli ya kiroho, kila tunapoendelea na hatua za maisha yetu. Mwambie Mungu asante kwa vile ambavyo ameachilia pia nguvu kwa miezi yote, maana si kwa uweza wako, ni nguvu ya Roho wake ndio imekuongoza. Kuna mambo uliweza kuyashinda, ni nguvu ya Roho wake ndio imekuongoza. Kwa hiyo leo mshukuru Mungu kwa nguvu aliyoiachilia ndani yako. Mwambie Mungu asante kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao umekuwa pamoja nami, umesimama kuzalisha tunda la Roho, umekufungia ndani yako upendo, Umekufungia ndani yako utu wema, umekufungia ndani yako kiasi, uvumilivu. Kuna mambo uliyavumilia mpaka yakamachua, yakawa faida kwako. Kuna vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu amekusaidia katika mwaka huu na atakusaidia katika kipindi hiki cha maombi. Mwambie Mungu asante. Mahali ambapo unajua kabisa ulifanya makosa, omba rehema. Mwambie Mungu ni rehemu. Katika mwaka umetembea, kuna maeneo unajua kabisa umetenda dhambi, umefanya mambo yasiyofaa na ukupata nafasi kabisa hata ya kutubia huo uovu. Ni muhimu tunapoanza maombi haya ukamwambia Mungu, ninaomba rehema kwa hayo makosa na dhambi nilizofanya katika mwaka huu. Unajua mwenyewe kuna sehemu umepokea rushwa, umeingia kwenye zinaa, umeingia kwenye ulevi, umeshikamana na mambo yasiyofaa kote huko. Mwambie Mungu, nisamehe, nisamehe. Utaona nguvu yake ikishuka ndani yako. Na hizi hoja 12 za siku ya leo utazitiririka kwa ulimi wako kama maji, kwa sababu Roho Mtakatifu atashika ulimi wako kama alivyokamata ndimi za wale mitume zikawaka moto, wakajikuta wananena kwa lugha za namna tofauti tofauti. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu atafanya na kwako pia, atakutendea wema na fadhili nyingi. Na tuombe. Bwana Yesu, tunainua mikono yetu juu kukutukuza, kukusifu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu unayemwacha kwetu ili atusaidie kuendesha maisha. Ulijua kabisa bila yeye hatutaweza kupiga hatua. Tunalisifu jina lako e Bwana, kwa kuwa ashukapo anaachilia nguvu ya sisi kuendesha maisha kwenye kila eneo. Uwezo wa kuzalisha kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo umefungwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na mwaka huu tumeona Bwana ukitusaidia katika hayo maeneo, ukituneemesha katika hayo maeneo. Tunakutukuza, tunakuhimidi Bwana Yesu. Tumeingia maofisini, tumefanya kazi zetu katika hali ya utulivu. Kuna mambo yalikuwa ni magumu, ukatupa kuvumilia, ukatupa kukaa kimya. Sio sisi, ni Roho alikuwa anatuongoza. Kuna uovu tumeushinda, tumeukimbia. Kuna dhambi tumeziacha, hatujazifanya. Ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu aliye itiisha miili yetu chini ya nguvu ya Mungu. Tunakutukuza Bwana, tunalisifu jina lako. Tunasema asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye umeruhusu akae kwetu. Tunasema asante kwa kuwa hata katika maombi haya atatufunikia nguvu yake, nasi tutajikuta tukinena mambo ya siri za ufalme wako. Tutakushukuru wewe kwa moyo, e Bwana. Tutakushukuru wewe kwa moyo, e Bwana, kama alivyokaa kwa mitume, nao mitume ndimi zao zikajawa moto, ndivyo ambavyo atashuka kwetu tunapoendelea na maombi haya na kutufunikia uweza wake. Hata tukushukuru wewe kwa kweli, kwa kuwa Bwana umetutenda mambo mema kwenye maisha haya. Umetufunika kwa mavazi e Bwana, tujatembea pasipo mavazi, umetuvika e Mungu, kaiondoa aibu yetu. Mungu umeachilia chakula mezani, umeleta maji mezani, umetupa mafuta, tumeupaka mwili. Neema yako itukuzwe Bwana, fadhili zako ni kuu sana, fadhili zako ni kuu sana, uweza wako ni wa pekee. Asante kwa matendo yako makuu ambayo umeyatenda kwenye maisha yetu. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu imetusaidia e Bwana katika maisha haya. Kwa siku za mwaka huu tumeiona neema yako. Hata hivi tunapoingia mwezi huu wa mwisho wa mwaka, mioyo yetu haina mashaka, ni kwa sababu ulituchukua Januari salama, ukatuchukua Februari salama, ukatuchukua e Bwana mwezi Machi salama, ukatuchukua e Bwana mwezi April salama, ukatuchukua mwezi Mei salama, ukatuchukua e Bwana mwezi Juni salama. Neema yako ikatufunika mwezi Julai, neema yako ikatufunika mwezi Agosti, neema yako ikatufunika mwezi Septemba, neema yako ikatufunika mwezi Oktoba, mwezi Novemba. Neema yako imekuwa pamoja nasi. Mungu tunakutukuza. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu imetufunika kwa namna ya ajabu. Tunalisifu jina lako. Ukuacha tukaaibika Bwana, ukatusimamishia pembe ya wokovu kwenye malango, ukabariki hatua zetu tunapotoka, ukabariki hatua zetu tunapoingia. Mahali ambapo tuliumia tukapata ajali, uliponya majeraha yetu e Bwana. Mahali ambapo tulikuwa wagonjwa, nguvu ya Roho wako ilikuwa juu yetu kutuponya, tukainuka vitandani, hata tumeweza kuendelea na maisha. Tunalisifu jina lako. Na wengine bado wamelala kitandani, lakini umetunza uhai wao. Tunakutukuza Bwana kwa kuwa utawaponya na kuwaokoa. Tunapomimina mioyo yetu kwa Shukrani utaleta uzima na amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba rehema ya Bwana popote ambapo tumekutenda dhambi katika mapito ya mwaka huu, tumefanya makosa na dhambi, tunaomba rehema yako, ututakase, utuoshe, ututakase, utuoshe Bwana. Tunakuomba ututie nguvu tunapoendelea na maombi haya, uweza wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutie nguvu, Mungu akuongoze vyema kuendelea na maombi.